Mtazamaji wa BoiPlus TV, karibu katika Rush Hour ya wakati huu. Jina langu ni Josephine Tito. Watu watano wamefariki dunia na wengine 10 wamejeruhiwa vibaya katika ajali ya barabarani iliyohusisha daladala na lori la mchanga katika eneo la Chang'ombe jijini Dar es Salaam iliyotokea alfajiri ya leo. Kamanda polisi Temeke jijini Dar es Salaam Amon Kakwele na kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Lazaro Mambosasa wamethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kwamba jeshi hilo linaendelea na uchunguzi kuhusu chanzo cha ajali hiyo. Amesema ajali hiyo imetokea leo alfajiri na imesababishwa na dereva wa daladala kupita wakati taa nyekundu zinawaka. Daladala hiyo hufanya safari zake maeneo ya Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Mpaka sasa hospitali ya taifa Muhimbili imepokea majeruhi watano kutoka hospitali ya rufaa Temeke waliopata ajali siku ya leo Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine. Mgombea ubunge wa jimbo la Tanga CCM Ummy Mwalimu amesema atahimiza uwekezaji ili kuwezesha ujenzi wa viwanda vipya kwenye jiji la Tanga ikiwemo vifufuo vya zamani ili kuongeza fursa za ajira, vipato kwa wananchi. Ummy ambaye pia ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto amesema hayo wakati akihutubia wananchi wa kata ya Majengo jijini Tanga wakati wa mkutano wake wa kampeni uliofanyika uwanja wa Lamor. Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetangaza kufuta mtaala wa ualimu wa ngazi ya cheti kwa elimu ya awali na msingi ikiwa ni hatua ya kuboresha elimu nchini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, imesema hatua hiyo inakwenda sambamba na kufanyia kazi maoni ya wadau ambao wamekuwa wakiyatoa ikiwemo ya kufuta mtaala huo. Taarifa hiyo imesema mtaala huo ulioboreshwa unatoa nafasi kwa walimu katika mwaka wa pili wa masomo kuchagua eneo la umahiri atakalobobea, tofauti na mfumo wa zamani ambao haukuwa katika muktadha huo. Mtaala huo mpya utaanza kutumika katika mwaka wa masomo 2020-2021 na kwamba mwalimu yoyote mwenye cheti cha ualimu atakuwa na sifa ya kusomea diploma. Mwalimu wa elimu ya awali au msingi vile vile atakapohitimu na kufaulu atakuwa na sifa kujiunga na chuo kikuu kupata shahada ya kwanza ya ualimu wa awali au msingi. Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ya kimataifa. Ethiopia imepiga marufuku safari ya anga lake juu ya bwawa linalojenga Grand Ethiopia kwa sababu za kiusalama, kulingana na tovuti inayomilikiwa na wanahabari wa kujitegemea. Mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la safari anga nchini Ethiopia Gol alisema kwamba hakuna ndege ya abiria au mzigo zitakazoruhusiwa kufanya safari ya anga hilo, huenda pengine ruhusa ikitolewa kwa atakayewasilisha maombi. Mkuu wa jeshi la anga Jenerali Yilma Merdasa pia wiki iliyopita alionya kwamba kikosi cha anga kimeboresha ndege zake za kivita na ina uwezo wa kulinda bwawa hilo kutokana na shambulio lolote la adui. Bwawa hilo ambalo limezua utata linatarajiwa kuwa bwawa zaidi Afrika linaloendelea kuzorotesha uhusiano wa Ethiopia na Misri pamoja na Sudani kwa kiasi fulani. Mahakama nchini Kenya inatarajiwa kutoa uamuzi wa kesi inayohusisha wanaume walioshtakiwa kuwasaidia wanamgambo kwenye silaha kushambulia jengo la manunuzi katika mji mkuu wa Nairobi mwaka 2013. Takribani watu 67 waliuawa katika shambulio la kigaidi lililotekelezwa katika jumba la manunuzi la Westgate. Wanamgambo wa Kiislamu wenye makao yao nchini Somalia walikiri kutekeleza shambulio hilo. Aidha, serikali ilisema kwamba wanamgambo waliotekeleza shambulio hilo waliuawa. Zaidi ya watu 140 walitoa ushahidi kwenye kesi hiyo ambapo walishtakiwa walikanusha kufanya njama ya kutekeleza ugaidi.
Na katika habari za michezo kitaifa, kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars chaingia kambini leo kujiandaa na mechi ya kirafiki ya kalenda ya FIFA dhidi ya Burundi itakayochezwa tarehe 11 Oktoba mwaka huu. Baadhi ya wachezaji wanaocheza nje ya nchi wanatarajiwa kuwasili kuanzia leo wakiongozwa na nahodha Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu, Simon Msuva, Himid Mao na Nicholas Kibabage. Na katika habari za michezo kimataifa, timu ya Miami Heat inaibuka na ushindi wa pointi 104 hadi 115 dhidi ya timu ya Los Angeles katika mchezo wa tatu wa fainali za NBA. Bota sasa ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa tatu kufunga pointi 40 na triple double kwenye fainali za NBA. Wachezaji wengine ambao wamewahi kufanya hivyo ni LeBron James na Jerry West ambaye kwa sasa ni miongoni mwa maofisa wa NBA. Ushindi huo wa Miami Heat Umefanya matokeo kuwa 2-1. Lakers wakiongoza series. Mchezo wa 4 wa fainali hizo utapigwa kesho Jumanne tarehe 6 mwaka 2020.